Karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu vya moja kwa moja kutoka hapa Nanenane Morogoro. Leo mbele yenu tunaye mgeni kutoka katika jiji la Dar es Salaam, atakwenda kujitambulisha yeye ni nani na ataelezea ni kitu gani kilichomvutia kutoka katika jiji la Dar es Salaam na kufika katika mkoa wa Morogoro, hatimaye ndani ya banda la manispaa ya Temeke na kujionea na kujifunza mambo mbalimbali. Karibu mgeni wetu.
Ya, nikushukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Mheshimiwa Abdalla Chaurembo. Mimi ni mstahiki meya wa manispaa ya Temeke.
Oh, tunashukuru sana mstahiki meya. Tungependa kujua umevutiwa na kitu gani kuamua kuja asubuhi mapema namna hii ndani ya banda letu?
Ya, mimi kama mstahiki meya wa manispaa ya Temeke, ukiachana na kuvutiwa, kwanza nimekuja kuangalia kile kinachozungumzwa katika vikao vyetu, ni kweli ndicho kinachotendwa. Nimekuja hapa nimejionea namna ambavyo tunatumia product zetu za ufugaji kwa maana ya ngozi kwa ajili ya kutengeneza viatu, mapochi na bidhaa mbalimbali. Lakini kikubwa zaidi kilichonivutia, tumeona siku zote watu wanaleta viatu ambavyo viko ready made. Hatuwezi kujua vimetengenezwa hapa au wamenunua tu wameweka. Lakini hapa leo naona zipo mashine kabisa za kushona viatu. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunashona sisi wenyewe hivi viatu, sio anashona mtu mwingine tunanunua na kuja kufanya display. Kwa hiyo nimejiridhisha baada ya kuona sisi wenyewe tunashona hivi viatu, na inanipa picha sasa ni namna gani ambavyo tuendelee kuwasaidia vijana na kuhakikisha tunawapa ule mkopo wa 5% ambayo sasa ni 4% ili waweze kujiendesha na kuanzisha viwanda vidogo vidogo vya kutengeneza kama hivi viatu na bidhaa nyingine zinazotokana na ngozi.
Na mwingine umezunguka pia, umeniambia umeona wajasiriamali wadogo wadogo hususan watu wa TASAF, namna ambavyo wamethubutu wakajaribu na wakaweka ubora katika bidhaa zao. Ukiangalia hata kwenye packaging walivyoziweka ku brand bidhaa zao, unataka kuambia nini kwa kile ile fedha kidogo ya TASAF wanaoipata wakathubutu wakaweza na wamefanya jambo, unawashauri nini?
Ya, kwanza kabisa ni wapongeze watumishi wetu wa halmashauri kwa maana wao ndo wamepeleka elimu kwa watu wa TASAF kwamba hizi fedha mnazozipata lazima mzizalishe ili ziweze kuzaa na kutafuta product. Lakini pia niwashukuru sana walionufaika na mfuko huu wa TASAF kwa maana baada ya kupata hizi fedha na kupata maelekezo kutoka kwa wataalamu wetu wameyatumia vizuri. Kwa kweli nimeona hapa bidhaa za vikundi vinavyotokana na TASAF zimekuwa na ubora wa hali ya juu, vimekuwa viko vizuri, vimepakiwa vizuri, viko katika mazingira mazuri kabisa. Kwa hiyo niseme nizidi kuwapongeza na nitoe wito kwa vikundi vingine vyote vya TASAF katika halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke wazingatie maelekezo wanaopewa na wataalamu wetu ili kuweze kujikwamua katika hali zao za kimaisha.
Tukimalizia, nisikuchoshe sana, unawashauri nini wananchi ambao bado hawajafika katika banda letu na kujionea nini ambacho manispaa ya Temeke inafanya tofauti na mabanda mengine?
Ya, kwanza niwaambie manispaa ya Temeke mwaka huu tumepiga hatua kubwa. Ukienda nyuma kwenye vipando huko utaona namna ambavyo tumejipanga katika ukulima ule wa kisasa, namna ambapo unaweza ukatumia nyumba yako eneo dogo na ukawa unajipatia bustani za mboga mboga fresh, namna ambavyo nyumba za magorofani zinaweza zikatumika kuweka bustani. Njooni halmashauri ya manispaa Temeke mjionee mambo yote haya chini ya wataalamu wetu wa kilimo ambao kwa kweli nimejiridhisha yale wanayoyasema ndiyo yanayotendeka.
Nafasi hii kwa jina naitwa Hemedi Juma Karata, ndo diwani wa kata ya Chamazi kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Kama ulivyosema, na mimi ni mmoja wa madiwani kutoka katika halmashauri ya manispaa Temeke ambao kwa namna moja ama nyingine nimejaliwa na mimi kuja kujumuika katika maonyesho haya ya maadhimisho ya sikukuu ya wakulima au kwa jina jingine Nanenane.
Najua umepata wasaha wa kuzunguka katika banda letu na kujionea mambo mbalimbali kuanzia habari za wanyama nje mpaka katika shamba darasa nje katika vipande. Unapenda kuwaelezea nini watu ambao bado hawajafika ndani ya banda la manispaa ya Temeke?
Kiujumla banda la manispaa ya Temeke kuna mambo mazuri, kuna mambo mazuri ambayo kwamba kimsingi hata useme uyaelezee hapa huwezi kuyamaliza, bali na mimi nitoe tu wito ama kuchukua nafasi hii kuwaeleza wananchi, watu mbalimbali wahudhurie, wafike katika banda la halmashauri ya manispaa Temeke. Kwa hakika kuna mambo mengi mazuri, kuna mambo mengi ya kuweza kujifunza, kuna mambo mengi ya kukuonyesha jinsi gani Mtanzania unaweza ukawa na wewe mjasiriamali kwa uhakika kabisa.
Tukiendana na kauli ya mwaka huu wa 2018 inayosema wekeza katika kilimo, mifugo na uvuvi kwa maendeleo ya viwanda, umejionea jinsi ambavyo wajasiriamali wadogo wadogo walivyozipa thamani bidhaa zao katika ufungwaji, katika namna walivyoziweka, katika lebo. Unataka kuwashauri nini, waongeze nini ama nini ambacho hakijakaa sawa katika bidhaa zao?
Kimsingi ama kwa muono naona karibuni wote wamejitahidi, wamefanya vizuri, hasa kwenye mambo ya labeling. Lebo kwa hakika watu wamedesign vizuri, zimetulia. Lebo inakuvutia kabisa kabisa, unashawishika kwa ajili ya kuchukua ama kuitizama ile biashara ama kuiulizia iko vipi kwa undani wake. Mimi sio mtaalamu sana wa masuala hayo ya lebo, lakini kwa uoni wangu nimeona kwamba safari hii wako vizuri zaidi, lakini kwa kuwa nao kuna wataalamu wa mambo ya lebo, naamini mwakani pia kutakuwa na ongezeko kubwa zaidi ya hili tuliloliona, kwa sababu siku zote hata nyumba ukijenga unajenga, lakini ukijaliwa kujenga nyumba nyingine unataka utoe design zaidi ya ile ya kwanza. Kwa hivyo naamini uzuri huu ama umahiri huu uliofanyika mwaka huu, mwakani pia utazidi zaidi ya huu, wala hakuna shaka.
Kuna watu ambao bado hawajafika katika banda letu, lakini kupitia wewe utakavyozungumza na ukasikika nje ya mipaka ya Morogoro, utawavutia kuja, kwa sababu leo pia ni siku ya kilele, kila mtu atapita hapa na hapa. Unawashauri nini, wafanye nini ili waje katika banda letu kujionea nini?
Kiujumla ni kwamba nitoe tu na mimi wito kwamba kwa kila atakayejaliwa kufika leo Nanenane, kwa sababu ndio kwanza inaanza maadhimisho ya tarehe 8, wasikose kufika banda la halmashauri ya manispaa Temeke. Kuna mambo mazuri, wakija watayaona, watavutiwa nayo, bidhaa nyingine watachukua, lakini pia na wao watakuwa ni mabalozi wa kwenda kulitangaza banda la halmashauri ya manispaa Temeke ili mwakani wafike watu wengi zaidi na zaidi na zaidi.
Kwanza nimefurahi sana kutembelea maonesho haya ya Nanenane ya 23, na sipo tu mimi peke yangu, tuko timu ya madiwani na watendaji mbalimbali wa manispaa nzima ya Temeke, na hili ndo banda letu sisi, na tayari tumeshazunguka na tumeshaangalia, tuna vitu mbalimbali humu ndani. Hata mimi nimenunua baadhi ya vitu. Tumeona kuna uyoga, uyoga mkavu, lakini kuna mbegu zile za uyoga. Tumeona pale kuna vikundi mbalimbali kutokea kata ya Toangoma, kuna vikundi mbalimbali kutokea Kijichi. Kwa mfano Kijichi, tuna timu ya Kijichi ambayo imeleta asali ya mikoko. Tunavuna kule asali ya mikoko katika kata yetu ya Kijichi. Bahati nzuri mikoko tunayo mingi sana, na hii ilikuwa ni zao la mheshimiwa aliyekuwa mheshimiwa makamu wa rais Dr. Omari Ali Juma, alihamasisha sana kule upandaji wa mikoko, na sasa hivi tunavuna asali. Lakini katika banda la Temeke ukilinganisha na mabanda yote katika Nanenane hii ya 23, hili ndio banda bora kushinda mabanda yote kwa sababu lina vitu muhimu sana. Tumeona kuna uyoga, lakini tumeona kuna watu wanaotengeneza viatu kwa mikono yao kabisa. Lakini hata mimi
Umeshaweka oda yako pale?
katika uyoga, katika viatu nishamchukulia mwanangu, na nimenunua pia hata nini hapa nimenunua mbegu za maboga.
No, katika viatu.
Hizi mbegu za maboga ambazo zimesagwa na
Aha. Safi sana. Kweli uzalendo kwanza.
wametuambia hizi zinasaidia sana na zina protein sana. Kwa hiyo unachanganya kwenye uji au kwenye chai asubuhi kwa ajili ya kutumia.